Yes, ni Champions Defenders, ni kikosi cha Young Africans. Aliyeonekana hapo ni Max Nzengeli na huyo ni Kennedy Musonda, hapana shaka na Dickson Job. Naam, ni kikosi cha Young Africans na afisa habari na mawasiliano ndani ya kikosi hiki tunamzungumzia Ali Shabani Kamwe, anazungumzia juu ya performance kubwa ya wachezaji wa Young Africans, incredible and wonderful performance. Of course ni kikosi kizuri, ni kikosi chenye wachezaji wengi wazuri. Of course yupo hapa pia coach huyu wa Yanga Queens, tunazungumzia juu ya vile ambavyo of course naam, huyu si mwingine ni coach wa Yanga Queens Edna Lema Mourinho akiwa katika ubora wake na kila kitu ambacho anakifanya ni for the sake of Yanga na ni kwa heshima na kwa manufaa mapana ya Young Africans, na hicho ndicho ambacho kinaendelea. Hapana shaka pia tunatambua vizuri juu ya umuhimu aliokuwa nao ndani ya klabu ya Young Africans, na huyu si mwingine ni Ali Shabani Kamwe, nyuma akiwa na huyo tunamzungumzia ni defender ama tunamzungumzia ni bodyguard. Naam, hiki ni kikosi kilivyo namna ambavyo kimeondoka uwanjani. Clatous Chota Chama, hapana shaka Pacome Pedro Zouzoua, the quality players, fantastic players, wonderful players, kikosi imara chenye wachezaji wengi wazuri. Uwezo wao kulisakata soka umekuwa always fantastic, respectable and of course it's just a mirror of football of Tanzania. Hivi ndivyo ambavyo Ali Shabani Kamwe ananena kwamba lazima Young Africans ipate heshima, ipewe heshima na iheshimike kwa namna moja ama nyingine, kutokana na ukweli kwamba ni klabu ambayo imekuwa ikifanya vizuri, ni klabu ambayo imekuwa ikifanya vitu vingi vizuri, ni klabu ambayo imeiheshimisha of course soka la Tanzania na East Africa kwa ujumla. Mudathiri haya basi, nyuma wapo wachezaji wa Ken Gold wa huyu si mwingine ni Djigui Diarra, kipa wa Young Africans, mmoja kati ya magolikipa ambao recently amekuwa akifanya makosa.